Habari ya usiku huu mpenzi mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo, karibu katika mkusanyiko wa Zenji News upate habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Maponda, na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia usiku huu ni pamoja na mtu mmoja amefariki dunia baada ya Vespa mbili kugongana uso kwa uso katika maeneo ya Kitundu. Wadau wa mapambano ya kutokomeza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi mkoani Iringa wameishauri serikali kuelekeza nguvu katika maeneo yanayotajwa kuwa ni hatarishi. Na kimataifa, idadi ya waathirika wa mafuriko imeongezeka nchini Japan kufikia 156. Katika upande wa michezo na burudani, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya kuivusha Yanga wakati wa mpito, Abbas Tarimba, ametangaza kuachana rasmi na wadhifa huo. Tunaanza na habari za kitaifa. Mtu mmoja amefariki dunia baada ya Vespa mbili kugongana uso kwa uso maeneo ya Kitundu na wengine wameshambuliwa kwa kupigwa chupa ya kichwa katika maeneo ya Michenzani jumba namba 7 mkoani mjini Unguja. Tupate undani wa taarifa hiyo na Farida Idi.
Akithibitisha kutokea kwa taarifa hizo, kaimu kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Haji Hamisi Haji, ofisini kwake Madema, amesema ajali hiyo iliyosababisha kifo imetokea maeneo ya Kitundu ambapo marehemu mwenye umri wa miaka 44 mkazi wa Ndagaa alikuwa akiendesha Vespa yenye namba za usajili Z503HZ aliyekuwa akitokea upande wa Mbuzini Bumbwisudi hadi kufikia Kitundu Krosini. Vespa hiyo ilimshinda na kumgonga mpanda Vespa mwenye namba za usajili SLS 166C mwenye umri wa miaka 53 mkaazi wa Mwanakwerekwe ambaye hadi sasa yupo hospitali na hali yake sio nzuri. Katika shambulio la hatari, kaimu kamanda amesema mtu mmoja mwenye umri wa miaka 52 mkazi wa Michenzani ameshambuliwa kwa kupigwa chupa ya kichwa na shavuni na kijana mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Kikwajuni na kumsababishia majeraha na kulazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu. Aidha, kaimu Haji amesema katika ajali za barabarani ndani ya wiki iliyopita, amesema watu 10 wamejeruhiwa baada ya gari mbili kugongana katika maeneo ya Kianga Darajani na wengine 11 wamejeruhiwa, wote wakiwa ni wanaume na wamefikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kupatiwa matibabu. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Na tukielekea huko mkoani Iringa, wadau wa mapambano ya kutokomeza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi mkoani Iringa wameishauri serikali kuelekeza nguvu katika maeneo yanayotajwa kuwa ni hatarishi katika kutoa elimu ili kuinusuru jamii na janga hilo. Taarifa na Saumu Hassan.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa kufuatia utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya mwaka 2016-2017 zinaonyesha kuwa mkoa wa Iringa unashika nafasi ya pili kwa maambukizi ya virusi hivyo kwa asilimia 11.3, ikifuatia kwa mkoa wa Njombe wenye maambukizi ya asilimia 14.8, ambapo bado serikali inaendelea na jitihada katika kupambana na maambukizi hayo. Lediana Mng'ong'o, Dimitrius Ziku na Judith Sanga ni miongoni mwa wadau walioshiriki katika kikao cha pamoja na serikali kujadili namna ya uhamasishaji wa jamii hususan wanaume kujitokeza kupima afya zao, ambapo wamesema yapo maeneo maalum ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele kutokana na kukithiri kwa vitendo vya biashara ya ngono hususan katika maeneo yenye msongamano wa watu.
Wasichana wengi wako kwenye biashara ya ngono. Tukienda kwenye miji mikuu Mafinga, tukienda Ilula, tukienda Rwambuyuni, tukienda Migoli, maeneo yote yale Yana biashara kubwa ya ngono, na wasichana wanatembea, wanatoka maeneo yetu wanaenda maeneo mengine.
Watoto hawa wakienda kufanya kazi Dar es Salaam, Arusha, wakifika kule wakakutana na wakina baba ambao hawajapima, hawatumii dawa, kwa hiyo watawaambukiza.
Kwa namna hiyo, mimi ninaomba elimu tu itolewe. Elimu itolewe kwa kina baba, elimu itolewe na kwa hao watoto, kwamba watoto wawe huru, kwa sababu watoto wengi wanaogopa kusema na wakati mwingine labda hata mahali pa kusemea hawana.
Awali akifungua kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amewakata wanaume kujitokeza kwa wingi ili kutambua afya zao iwapo wana maambukizo ya virusi vya ukimwi, huku akiwaagiza viongozi wa halmashauri zote mkoani humo kutoa elimu katika maeneo yao na kuwafanya wananchi kujitokeza kupima na kujua afya zao.
Nyinyi akina baba ndio ambao mnatuchanganya, hamwachi kuwa na nyumba ndogo. Sasa unaniacha mimi mama nipime ambayo nakaa na mimi nyumbani, lakini nyumba yako ndogo hujui usalama wake. Nakuomba baba, amka sasa ukapime, muda wako ni huu.
Nao baadhi ya viongozi wa halmashauri za wilaya wakiwemo wakuu wa wilaya wakatoa neno kwa wadau katika kushiriki katika mapambano hayo.
Maana yako maendeleo ambayo yanahitaji serikali ihusike nayo kwa ujumla wake. Sasa serikali inaathirika, jamii inaathirika, kaya moja moja inaathirika. Kwa hiyo swala hili ni swala mtambuka.
Kwa hiyo hili swala la ukimwi tusione kama ni jambo la fedhea au ni jambo la aibu, ili tuweze kuungana kwa pamoja kulipiga vita na hatimaye kulitokomeza kabisa. Viongozi wa dini, ameongea mratibu pale, tusaidieni. Wale siku ya Ijumaa mnapohutubia, wekeni hili gonjwa la ukimwi.
Mkoa wa Iringa unatarajia kuzindua kampeni ya uhamasishaji wanaume kupima VVU Julai 23, ambavyo kama ilivyo mikoa mingine bado ipo hamasa ndogo ya wanaume wengi kujitokeza kujua afya zao, jambo linaloelezwa kuchangia kwa kiasi kikubwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Nikiripoti ni mimi Swaumu Hassan wa Zenj TV.
Na kufuatia kukithiri kwa vitendo vya udhalilishaji nchini, kitengo cha dawati la jinsia kimeamua kutoa elimu kwa wanafunzi wa skuli ili kusaidia kudhibiti na kuondosha kabisa vitendo hivyo hapa nchini. Farida Idi ana undani wa taarifa hiyo.
Utoaji wa elimu ya udhalilishaji kwa wanafunzi wa ngazi ya chini ni mojawapo ya kupunguza na kuondosha vitendo hivyo ambavyo vinaonekana kushamiri kwa kiasi kikubwa visiwani Zanzibar, ili kujenga taifa bora na kupata viongozi wazuri wa hapo baadaye. Akizungumza na wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Kidongo Chekundu, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mjini Magharibi, Afande Zahor Faki, amesema kumekuwa na baadhi ya wanafunzi ambao wanajihusisha na mambo ya ngono ambayo yapo chini ya umri wao wakiwa bado ni wanafunzi, yanayopelekea kukithiri kwa vitendo hivyo, licha ya kuwataka wanafunzi hao kuachana na tabia hizo kwa kuwahimiza katika suala zima la masomo pamoja na kuachana na utumiaji wa dawa za kulevya.
Hivyo kweli mwanafunzi wewe umekuja kutafuta elimu au mwanafunzi unatafuta elimu, kweli unakwenda kujishughulisha na mambo ambayo wewe hayakuhusu? Ni mambo ambayo mabaya, ni mambo ambayo hafai katika jamii. Jamii yako ikuweke wapi? Wewe ni mwanamume unataka uzalishe, leo sijui jembe unalivuruga, utalimia nini? Skuli kweli ya Kidongo Chekundu mnafanya mambo haya? Na haya yanatokana na nini? Hapo nyuma mnakwenda mkavuta madawa ya kulevya, mnakuja skuli, mnakuja madarasani, wengine mnasinzia hivi. Mwalimu akipita, oya teacher.
Meja Ramadhan Ali ni mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari, amelipongeza dawati la kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na watoto kwa kutoa elimu katika skuli hiyo ambayo itawafunza wanafunzi juu ya masuala ya udhalilishaji, kwa kuwa wao ndio waathirika wakuu wa kufanyiwa vitendo hivyo.
Wanafunzi pamoja na walimu, mimi nimefarajika zaidi, kwa maana ni taaluma ambayo itawafunza kuhusu mambo ya udhalilishaji, wataelimika.
Na hiyo elimu sio wao tu walimu na wanafunzi, mpaka na wazazi, kwa maana wao wakiondoka hapa wataenda kwa wazazi kusema lile ambalo leo wamelipata skulini kwao.
Baadhi ya wanafunzi wa skuli hiyo wameahidi kuipokea, kuifanyia kazi na kuifundisha elimu hiyo katika jamii iliyowazunguka, huku wakiitaka serikali kuweka taasisi za kutoa elimu hiyo katika skuli zao, pia na kutoa adhabu kali kwa wahusika wa vitendo hivyo ili viweze kupungua.
Mafunzo haya nitayafikisha katika jamii, mitaani huko na sehemu nyingine husika. Yaani kwa kuwafundisha wenzangu kuhusu huu udhalilishaji wa kijinsia, pindipo atakapofanyiwa haya huu udhalilishaji wafikishe katika vyombo husika. Serikali wakifikishwa ili tatizo la udhalilishaji wasitoe adhabu ndogo, mtu yani ampe adhabu mbadala ambayo itawapa funzo kwa wengine.
Faidika elimu hii kwamba nimeweza kuelewa kuhusiana na masuala yote ambayo yanaweza kunitokea mimi mwanafunzi, haki zangu zote za msingi ambazo naweza kuzipata. Nawaambia kwamba itabidi waizingatie sana, kwa sababu masuala haya yapo katika jamii yetu yanatuzunguka. Serikali kwa yani ipange taasisi katika skuli hivi, kwa sababu skuli hatuna taasisi kama hizi, zinapatikana tu mahali maalum, lakini hakuna sehemu skuli au kama mfano mitaani hivi kwenye jamii.
Ni mafunzo maalum ya dawati la jinsia kutoka Jeshi la Polisi Madema, ambapo limedhamiria kuwakusanya wanafunzi wa skuli mbalimbali kutoa taaluma hii ya udhalilishaji. Nipo katika skuli ya sekondari ya Kidongo Chekundu. Leo hii wamezungumziwa wanafunzi kuhusiana na masuala zima la udhalilishaji ambalo limeonekana katika skuli hii likileta kikwazo kwao. Nikiripoti kutoka skuli ya Kidongo Chekundu Sekondari, mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Na tukielekea huko mkoani Mara, wananchi wa kijiji cha Rubanda wilayani Serengeti mkoani Mara wamewajengea nyumba za kuishi askari polisi waliopo katika eneo la kutokana na ushirikiano uliopo, huku wengine wakimuomba mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuongezea magari ya polisi katika wilaya hiyo kutokana na miundombinu yake, jambo ambalo litaweza kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Neema Januari ana undani wa taarifa hiyo.
Wananchi hao wameyasema hayo wakati wa ziara ya IGP Sirro inayoendelea katika mikoa ya kanda ya Ziwa kwa lengo la kubaini changamoto za kiuhalifu na kuzipatia ufumbuzi wa haraka ili wananchi waendelee kufanya kazi zao kwa amani na utulivu.
Tunawapa ushirikiano wa kutosha, na ndio maana nadhani kama amekwambieni, tumejitolea kwa fedha yetu tunayopata kwa ajili ya mambo ya uwekezaji, tumewajengea nyumba pale Twin One waishi kwa amani na upendo. Hiyo inadhihirisha ya kwamba Rubanda tunahitaji amani, na amani hailetwi na mtu mwingine tofauti na kuwa na maaskari polisi hapa, maana wao ndio wanalinda nini? Raia na mali zao.
Katika wilaya zilizokuwa na shida ni wilaya Serengeti. Kwa mara mwisho imekuja operation mwaka 2013. Kazi ya jeshi la polisi sio kazi ya kubeza, lakini sisi tunaona kwa kazi tunayoifanya kwenye mikoa mingine, tunataka na Serengeti tufanye kazi hiyo. Polisi wa kwetu wana usafiri na kwa shida, gari zetu tunazo mbili, lakini gari yetu moja ni mbovu. Hapa polisi wetu wanapata shida, ikitokea matukio vijijini, gari unakuta moja ndio ipo, labda imetumika kwenye utawala, kwenye kazi zingine. Kwa hiyo tunaomba kazi ya jeshi la polisi na wewe weke nguvu, wilaya Serengeti tunaifahamu.
Kwa upande wake IGP amekubaliana na ombi hilo pamoja na kutoa tathmini fupi ya hali ya usalama hapa nchini, ambapo amesema inaendelea kuwa shwari.
Ana naombea askari polisi niwaletee gari, sawa? Kwa niwaletee gari, nisiwaletee gari? Leta nyingi. Nisiwaletee? Leta, leta, leta. Kwa hiyo polisi wenu mnawapenda? Ndio. Mnawapenda sana? Haya, tumeichukua tutaifanyia kazi.
Barikiwe, kazi njema.
Yetu inaendelea vizuri, tunakwenda vizuri. Hatuna matatizo makubwa. Mlisikia kidogo tulikuwa tuna mtikisiko kule Kibiti Kwilili, kwenda Mtwara, kwenda mpaka Lindi. Yetu iko shwari.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro ametoa ushauri kwa wakazi wa kijiji hicho kusomesha watoto wao ili wasiwe tegemezi na kujiingiza katika vitendo vya kiuhalifu.
Na ombi chonde chonde, naomba tuwe na watoto wachache, tuweze kuwasomesha watoto wachache, ili umsomeshe mtoto kesho achukue nafasi mahala. Hatuna sababu ya kurundika watoto wengi alafu tunashindwa kuwasomesha, wanakuwa na maisha ya baadaye sio mazuri.
Inakuwa haipendezi.
IGP anaendelea na ziara yake huku akitumia usafiri wa helikopta ili kujionea kwa urahisi maeneo hayo ili aweze kuzipatia ufumbuzi changamoto za kiuhalifu. Nikiripoti Neema Januari wa Zenj TV.
Unaendelea kuangalia Zenji News na tukiachana na taarifa hiyo ya huko mkoani Mara, na sasa tuelekee huko kisiwani Pemba. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya ya mtandao wa asasi za kiraia Pemba, Ali Mohamed Shela, amesema elimu ya uraia nchini ni muhimu ili wananchi kujua ni upi wajibu wa haki zao kwa taifa lao. Kutoka Pemba, Fatma Mohamed ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano la elimu ya raia lililoendeshwa na jumuiya hiyo, Shela amesema raia ndiyo wenye uwezo wa kuipatia nchi maendeleo, hivyo kutokuwa na elimu nchi inaweza kukosa raia wema.
Na mimi nakumbuka wakati twasoma shule kulikuwa na kitabu hasa kilikuwa kinaitwa nini? Uraia. Uraia ndio muhimu. Kwa hivyo lazima tuwe na raia wema watakaojitolea, watakaoipenda nchi yao ili kuleta maendeleo.
Wakichangia katika kongamano hilo, baadhi ya washiriki wamesema kukosekana kwa elimu ya raia kwa wananchi kumepelekea wengi wao kufanya maamuzi yasiyo sahihi hasa katika kipindi cha uchaguzi, huku akieleza namna ya wanasiasa wanavyowatumia vibaya raia hao.
Hatuna uelewa aina hii, nini elimu ya uraia na nini siasa. Na katika hali hii mimi naogopa sana kwamba tutafikia mahala siku zote tunahubiri na kutabiri maendeleo, lakini hatufiki, kwa sababu hatuwezi kupambanua hivi vitu. Watu wetu hawana uwezo.
Elimu ya uraia tumeambiwa hapa, mtu anatakiwa ajue haki na wajibu wake, lakini unafikia pahali unaitaka haki yako, ukijua kwamba ni haki yako, kuipata ni tatizo, ni shida.
Nimetoka nyumbani mpaka nimekuja pale nimeacha yangu, lakini bado mle njiani mpaka natia kalamu kwenda katika angalia kura, sina elimu, huyu ndio mchagua ataniletea nini? Sina. Na elimu ya kumtizama sura.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Zenj TV.
Na taarifa hiyo ya Fatma Mohamed kutoka Pemba na tukamilishia habari za kitaifa na tukapata mapumziko mafupi, tukirejea katika upande wa habari za kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.
TTCL Corporation inakuletea Sabasaba Bomba. Furahia msimu wa Sabasaba mwaka huu zaidi ya 7 mara 70. Ndiyo, pata hadi MB 777, dakika 7 za kupiga mitandao yote na SMS hadi 77 kwa shilingi 500 tu kwa wiki. Piga nyota 148 nyota 30 alama ya reli sasa kujiunga na Sabasaba Bomba. Vigezo na masharti kuzingatiwa. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.